Kuna tatizo mahali. Nifikiri tunazungumza Kiswahili kinachoeleweka, lakini inaelekea tunazungumza Kiswahili kigumu. Tukisema tutazuia uchaguzi bila mabadiliko, tutazuia uchaguzi. Sisi tunaozungumza tutazuia uchaguzi, unawezaje ukatuuliza kwamba mtashiriki uchaguzi? It seems to me like hamtuelewi kitu gani ambacho hamkielewi. Tumesema tutazuia uchaguzi, tutafanya harakati kuamsha taifa kuzuia uchaguzi ambao tunajua utakuwa haramu kwa matendo haya. Halafu unategemea sisi hao hao tuseme tutashiriki uchaguzi wa aina hiyo? Haionekani kama ni shida kidogo. John Heche amesema tutafanya harakati, we will either be dead or in prison. Haya maneno ni madogo, ni marahisi kiasi gani kuyasema? Ni marahisi kiasi gani kuyasema kwa sisi ambao mnafahamu mambo tuliyoyapitia sisi wote, ni marahisi kiasi gani? Tunawaomba angalau msipotoshe msimamo wetu. Mimi nimesema swala sio kususia, hatutasusia, tutazuia. Tunaomba wananchi waamke, wazuie, na kuzuia ni kwa nguvu ya umma, kwa maandamano. Kwa, si haieleweki hiyo? Sasa kuna hili swali
Mwenyekiti, hapo ndo kuna shida. Yaani hilo swali hapo unaposema haieleweki hiyo, ndio bii yake wanakuuliza unakiweka chama rehani, wasipotokea inakuwaje?
sasa wasipotokea manake ni kwamba wasipotokea manake ni kwamba Watanzania watakuwa wamekubali chaguzi za aina hii.
Yaani una fallback position.
Kama watakuwa wamekubali uchafu wa aina hii, angalau hakuna atakayesema hamkujaribu, hamkutimiza wajibu wenu. Mimi ni Mkristo pamoja na dhambi zangu. Kuna dhambi sitaki nikahukumiwe nayo. Uliona mambo ya hovyo, hukuyapinga, hukuyazuia. Sitataka niende kujibu dhambi ya kutotimiza wajibu. Kwa hiyo we'll try to prevent the elections. Msituulize
Unatumia neno zuri, you will try.
Yes, kwa sababu if it doesn't work, it doesn't work.
But what if in the worst scenario? And will you stay or you will quit the kitchen?
What? Kuingia uchaguzi? Kufanya nini?
Chadema kwamba wasipotokea utataka kushuhudia kwa macho yako kwamba wamekugomea au unaachia uongozi unasema kwa heri?
Kulikuwa na swali jingine. Maana yake ni kwamba maswali yako ni nonsense.
Sio kweli, na inawezekana hiyo ni kati ya lugha ambazo nimekuambia kwamba Ndio.
Actually ni nonsense. Ni za shida. Najua. Sasa kuna hili swali, la kwamba mlishiriki
Na nilishasema tumekubaliana kwamba tutakuwa na kanuni.
Sawa.
Na lugha tumekubaliana ni kanuni ya msingi.
Haya.
Na sisi tupo kwenye mkutano wa kitaaluma.
Asante.
Kwa hiyo naomba sana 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 lugha.
Samahani.
Asante.
Tulishiriki uchaguzi kuanzia 95. Kuanzia 95. Niwaambieni waheshimiwa ambao mnatufahamu. Mimi nilikuwa mgombea mwaka 95. Nimetoka chuo 94. Nimeenda kugombea ubunge na miaka 27 mwaka 95. Mnyika amegombea na miaka 24 huyu.
Heche amegombea na miaka 20 na ngapi? Mnanifahamu? Mimi nimegombea uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Sisi sio watu wa kuambiwa hatupendi kushiriki uchaguzi, kwa sababu tumegombea na tumeshinda. Unanifahamu? Tumekuwa wabunge. Tukizungumza machungu ya uchaguzi, hatuzungumzi machungu ya uchaguzi ya kuambiwa. Tumeyaishi. Tukisema haiwezekani, haiwezekani tena. Hatusimuliwi. Tumechoka angalau kuzika watu kwa sababu ya uchaguzi. Mimi nimezika mgombea wa mwenyekiti wa kitongoji Manyoni mwaka jana, amepigwa risasi 4 na mapolisi mbele ya mke wake na watoto wake usiku wa kuamkia siku ya uchaguzi tarehe 27 Novemba. Amepigwa risasi 4 ili asigombee mwenyekiti wa kitongoji. 2020 walitoa kafara watu wangapi? Pemba, Unguja, Tunduma.
Mwenyekiti, tumekuja kufahamiana
No, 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 these are very serious matters. Kwa hiyo ngoja nimalize.
the year.
Kwa hiyo ndugu zangu, nataka tuelewane hapa. Nataka tuelewane hapa. Tunaposema tumefikia mahali ambapo inabidi tuzuie uchaguzi usifanyike ili tupate mabadiliko, hatuzungumzi haya maneno kwa utani. Hatuzungumzi haya maneno kwa utani. Sio ya utani. Kuna wakati nchi hii kulikuwa na uwezekano wa kufanya uchaguzi wenye ushindani usiokuwa huru wala haki, lakini kulikuwa na uwezo wa kufanya uchaguzi usiokuwa huru, lakini kuna ushindani. Ushindani ulikuwa unaruhusiwa. Ndio maana ya hicho alichokisema Mheshimiwa Heche, inabidi umwambie mkurugenzi tutachoma moto hili jengo tufe wote usipotangaza matokeo. Ndio maana ya kumteka Rajabu Kiravu ili Mnyika atangazwe. Kulikuwa na uwezo huo, uwezekano huo. Baada ya 2015 tulipopata wabunge wa upinzani 117, Magufuli na CCM na mfumo mzima huu walisema wapinzani lazima wawe destroyed, kusiwe na uwezekano wa kufanya mabadiliko yoyote kwa kutumia uchaguzi. Ndio maana kuanzia 2015 mpaka hapa tulipo, ndio maana ya haya mambo yote haya mnayoyaona. Kwa hiyo ukituambia mambo ya 95 mpaka 2015, watu wanaosoma siasa za Tanzania wamesema utaratibu wa kiuchaguzi ulikuwa wa kiimla, lakini ulikuwa ni uimla unaoruhusu electoral competition ya kiasi fulani. Ndio maana wapinzani tulikuwa tunashinda. Baada ya 2015 tumeingia kwenye mfumo wa kiimla usioruhusu ushindani. Ndio maana uenguaji wa wagombea umekuwa sasa ni pandemic. 2015 alienguliwa mgombea mmoja wa upinzani nchi nzima. 2020 sisi Chadema peke yake tulienguliwa 35. Chadema peke yake.
Mheshimiwa Lissu, tumekwisha sema 2020 19 it was a special case.
Kwa hiyo na 24 ilikuwa special case ipi?
Hakuna ambaye anakukatalia ulichokizungumza.
24 ilikuwa special case gani? Hii ya juzi.
Kilichotokea hakuna aliyekubaliana nacho.
Nasema iliyo kama ambavyo hakuna aliyekubaliana nacho 20, ndio maana tunasema guarantee pekee, the only guarantee ni mabadiliko ya mfumo.
Kwa hiyo ndio,
Hatutaki tena maneno.
wala hata si hakuna aliyekukatalia.
Ndio hiyo tunasema.
Na tunapokuuliza hapa, Ndio hiyo tumeanza kwamba uvumilivu, uvumilivu, uvumilivu.
Kwa Tumevumilia kama ni uvumilivu, tumevumilia tangu na miaka 21, 24 mwaka 91. Nyalali aliposema badilisha mfumo.
Tumekusikia.
Tumevumilia for 34 years. Hata uvumilivu lazima uwe na ukomo.
Ndio.